Billnass anahitaji kumiliki bunduki ili aweze kumlinda mtoto wake Naya, na hii imeonyesha ni kwamba mtoto wake Naya ni mrembo, anavutia sana, kitu ambacho anasema kwamba itakuwa ni kazi kuweza kumlinda pindi ambapo akija kikua, kumlinda na wale ambao tunasema wazee wa kuwinda. Tunaelewana nikisema hivyo, maana yake ni kwamba wanaume. Sasa Billnass ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba anahitaji kuweza kumiliki bunduki, lakini ili aweze kwenda kuishi nayo pale Oysterbay kwa ajili ya kuweza kumlinda mtoto wake Naya, kwa sababu mtoto huyo ni mrembo, anavutia na itakuwa ni ngumu kwake kuweza kumlinda na asiweze kusumbuliwa na vijana tunasema wale wa hovyo. Lakini hiyo imekuja mara baada ya mtoto huyo kuendelea kuwa kwenye trend kwa siku za hivi karibuni, na kumekuwa na matukio mengi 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 ambayo yanamhusu mtoto huyo Naya, ambaye kwa hivi sasa ni miongoni mwa watoto ambao wanafanya vizuri sana katika kiwanda cha social media nchini Tanzania. Sasa vipi, ni kweli hivi kumlinda mtoto inabidi utumie bunduki au kuna mazingira tu ambayo unatakiwa umtengenezee mtoto ili aweze kuwa vizuri katika na kuishi katika maadili yale ambayo wewe unataka? Billnass anataka kuweza kumnunulia, lakini pia anataka kwenda kuchukua bunduki ili ahakikishe kwamba anamlinda mtoto wake Naya, na hataki watu waendelee kuwa karibu naye kwa sababu ya urembo wake, wanaweza wakampoteza katika zile future ya maisha yake ambayo yeye anapanga kumwekea huyo mtoto wao Naya, kati yake yeye pamoja na mama yake Nandy, kwa maana kwamba mama ambaye ni msanii pia wa muziki na baba ambaye ni msanii pia wa muziki. Lakini kumekuwa pia na maneno mengi sana kuhusiana na mtoto huyu Naya juu ya picha zake. Zimeendelea pia kuzua gumzo muonekano wa picha zake. Ni mtoto ambaye anaonekana yupo serious, ni mtoto ambaye anaonekana hataki kucheka, ni mtoto ambaye anaonekana kwamba yuko busy na mambo yake ambayo yanamhusu yeye na hayuko na shughuli na watu tofauti tofauti ambao wapo karibu yake. Picha zake zimeendelea kuzua gumzo sana juu ya kile ambacho anaonekana nacho, muonekano wa nje, kwa maana kwamba sura yake imeonekana kuwa ipo kaksi, sura yake imeonekana kuwa inazungumza mengi, hususan pindi ambapo wazazi wake wakaweza kushare picture zake mtoto huyo ambaye ni Naya Billy, mtoto wa Nandy pamoja na Billnass. Billnass amesema bwana, msinitanie nyie, urembo wa mwanangu hauwezi ukaharibiwa hivi hivi kirahisi, na kwenda kutafuta gani, kwa maana kwamba bunduki, ili mtoto wangu niweze kumlea katika maadili yale ambayo mimi nataka, lakini watu wasije wakaanza kumvunjia ndoto zake ikiwa ni mapema kabisa. Sasa kwenye hiyo posti ambayo ameweza kuposti kwenye Instagram yake mtu mzima Billnass, watu wamekuja kutoa comments tofauti tofauti juu ya kile ambacho wanakiona. Wanasema kwamba sio lazima ununue gun, sio lazima ununue bunduki ili kuweza kumlinda mtoto. Mwingine anasema kwamba jamani ni kazuri aka katoto. Mwingine anasema kwamba jamani huyu mtoto kila picha ambayo anapostiwa kanuna. Mwingine anasema kwamba huyu mtoto kweli yupo serious, kila picha ambayo anapostiwa yeye amenuna tu, hataki macheko. Mwingine anasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani, tunasubiri mvua tatu tu zipite tunaanza kuishi naye. Mwingine anasema kwamba jamani huyu mtoto ni mrembo, ama kweli amemfuata kila kitu kwa mama na kwa baba, hajaacha sehemu yoyote. Mwingine anasema kwamba mtoto anavutia sana kumtazama. Mwingine anasema kwamba mzee huhitaji bunduki, fanya tu kumlea vizuri katika maadili mazuri, hata kusumbua katika ukuaji wake. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo walimwengu wameweza kushare kwenye hiyo post ambayo ameweza kuposti mtu mzima Billnass kwenye Instagram yake, akitaka kuweza kununua bunduki ili kuweza kumlinda mwanae katika maadili bora ambayo hatosumbuliwa na watu, kwa maana kwamba wale tunasema kwamba wale ambao ni wanaume wasumbufu sumbufu, wale wanyapizi nyapizi ambao wanaweza kwenda kuvunja ndoto za mtoto huyo wa Nandy pamoja na Billnass. So unajua pia wanawake imekuwa ni changamoto sana, baadhi yao wamekuwa wakiharibiwa ndoto na vijana ambao hawana mapenzi ya dhati, wakiingia wanaamini kwamba wanapendwa, kumbe wanadanganywa. Kwa hiyo mzazi inabidi uwe makini sana kwenye kumlea mtoto wako, hususan wa kike, ili asije akadanganywa na hawa vijana ambao tunaita ni vijana wa hovyo, ambao asilimia kubwa wanaharibu ndoto za watu wengi, asilimia kubwa wanakatisha tamaa ndoto za watu wengi, kitu ambacho wakati mwingine kinakuwa ni kibaya sana katika historia ya maisha ya mtu. Sasa Billnass ameona isiwe tabu, ataweza kuandaa hiyo gani, kwa maana kwamba bunduki, kuhakikisha kwamba anamlinda mtoto wake. Lakini ukiachilia hivyo, Billnass pia lakini na Nandy wamemrudisha mtoto wao shule Naya Billy, kwa maana kwamba ni wakati ambao shule zimeweza kufunguliwa, watu tofauti tofauti wanawapeleka watoto wao mashuleni. Sasa na Nandy pamoja na Billnass wameona isiwe tabu pia kuhakikisha kwamba mtoto wao siku ya kwanza tu shule zinafunguliwa na yeye anakwenda shuleni. Kwa hiyo kwa hivi sasa Naya amekwenda shule kwenda kuendelea na masomo ambayo kama mtoto inabidi aendelee kuyapata. So unajua Kiafrika Afrika na duniani kwa ujumla, elimu ni urithi wa mtoto, lakini pia elimu ndio kitu cha msingi sana kuweza kumrithisha mtoto kuliko hata vile ambavyo vingine ulivyo navyo, kwa maana kwamba mali. Elimu ni kitu ambacho hakiishi wala hakiondoki, ni ujuzi ambao mtu anaishi nao mpaka anakuja kuondoka hapa duniani. Kwa hiyo ni muhimu kwa watoto kuweza kurithishwa elimu na ni muhimu kwa wazazi kuweza kuwarithisha elimu watoto wao. Ndivyo hivyo ambavyo mtu mzima Billnass pamoja na Nandy wanavyomrithisha mtoto wao Naya elimu, lakini pia wanahakikisha kwamba anakwenda shule katika maadili bora, lakini katika wakati ambao ni bora zaidi na katika wakati ambao pia ni sahihi kuhakikisha kwamba anaendelea kuipata hiyo elimu. Sasa unasemaje ndugu yangu? Je, ni kweli inabidi kutumia nguvu kuweza kumlinda mtoto, kwa maana kwamba mpaka ukatumia hata pia vitu ambavyo tunasema kwamba vinakatazwa wakati mwingine kama hivyo kumiliki bunduki, lakini pia inakuwaje? Unaleaje watoto wako kuhakikisha kwamba hawaji kusumbuliwa, lakini pia wanakuwa katika maadili ambayo ni bora zaidi? Maana yake Billnass amesema anataka kwenda kununua bunduki kuhakikisha kwamba anamlea mtoto wake. Sasa kwako wewe imekaaje? Unaichukuliaje hii kauli? Lakini pia vipi ambavyo huo unafanya kuhakikisha kwamba unalea watoto wako katika maadili ambayo ni bora zaidi, hakikisha kwamba baadaye hawaji kuja kusumbuliwa na kuweza kupotezewa muda na kuweza tunasema kwamba kuweza kufa ndoto zao kwa baadhi ya watu ambao wanaingia katika maisha yao. Andika hapo chini comment yako. Hii ni Marjo TV, usisahau kulike, comment bila kusahau kusubscribe, na utakuwa mtu wa kwanza kuwa unapata notification zetu.